Hiyo watu wanaweza kujikweza kwamba wao ni matajiri wakavaa suti kubwa, kumbe si matajiri, ni maskini. Wako matapeli, si unaojua watu matapeli? Wanavaa koti, suti, tai, mimi niko hivi, niko hivi, fanya hivi na hivi, mimi nitakufanyia hivi, wewe unafanya, kumbe anakutapeli. Kwa hivyo Mtanzania bwana anayefanya yeye ni Mtunisia au sijui Mkongo, ni uongo. Wengi wanasema ni Mkongo yule, kumbe sio Mkongo. Mbwana ni Mzaramo. Mimi nilizaliwa Kibiti hapa, maili 100 kutoka hapa. Kibiti wilaya ya Rufiji. Sasa hivi Kibiti ni wilaya. Nimezaliwa Kibiti. Naona miaka 70 iliyopita. Mzaramo. Nasikia. Kwa hiyo hakuna mtu tena kusema Mbwana ni Mtunisia. Nimemzaa wapi? Na yeye nimemzaa na Muhehe. Muhehe wa Logoda Mufindi. Kwa hivyo mimi Mzaramo wa Kibiti na mama yake ni Muhehe wa Logoda Mufindi. Huko Tunisia kimetokea wapi?
Na kuna tabia ya baadhi ya wachezaji wakisha kwenda kucheza Ulaya, pengine wanabadilisha uraia kule kule kwa maana ya kupata vipato zaidi ama kujikweza tu. Ni usia gani ambao utamuhusia endapo atapata ridhaa ya kwenda huko ughaibuni?
Alivyocheza mpira pale kwa muda wa miaka miwili mitatu, watu walishamshawishi kule kule Kongo kwamba abadili uraia, kama ulisikia. Abadili uraia ili awe Mkongo acheze mpira timu ya taifa ya Kongo.
Kongo.
Alipokuja hapa siku moja nikamuuliza, eti nasikia ile waandishi wa habari wanaandika hivi na hivi na hivi na hivi, ni kweli? Anasema inaweza kuwa kweli. Anambia marufuku kubadili kabila lako, kubadili utaifa wako wewe, marufuku. Nikikusikia umebadili utaifa wako wewe, basi hapa nyumbani kwangu usije.
Si lazima apitie kwako kwanza, hata kama anataka kubadili uraia.
Ndio hivyo nimemwambia sasa, hata kwangu asije.
Na unadhani atabadili kweli?
Hawezi kubadili. Kama anamtii baba yake, hawezi kubadili. Na hawezi kubadili. Atakwenda wapi? Kwa sababu miradi mingi kaiweka hapa, atakwenda wapi? Home is home. Nyumbani ni nyumbani tu.
Uliwahi kuota kwamba siku moja atakuwa kiwango hiki?
Hata siku moja. Ndio maana siku moja nilipokuwa uwanja wa Taifa, nikaimba wimbo wa Makwizi ule kwamba ni kama ndoto Unasikia ule wimbo? Niliuimba siku moja kwenye kinini moja ya redio kwamba ni kama ndoto. Sikudhania kabisa. Ndio maana jana nikalia. Nimelia kwa muda saa nzima mpaka mke wangu kwa furaha nikasema basi mke wangu akawa ananinyamazisha, basi nyamaza.
Kwa furaha au kwa uchungu?
1 hour nimelia mpaka sasa hivi naona machozi yanalengalenga nikifikiri furaha.